Okay, kwa mfano mimi hapa na hizi USDT USDS 48 ambazo nimezipata na huku mining inaendelea. Kwa hiyo nitakuja kugusa hapa katika wallet, hapa katika market. Katika market nitaangalia nataka kununua kitu gani. Kama mfano nataka Pi, nagusa Pi hapa juu ndio unapotakiwa uandike. Sababu hapa inaonyesha chini hapo una available balance 48. Kwa hiyo hapa katika Pi unaandika pengine Pi 100. Katika Pi 100 chini hapa pataandikwa kwamba unatumia USDT 42. Kwa hiyo utaangalia pengine Pi 100, ongeza Pi 105, 105. Ukiangalia hapo utakuta iko 45. Kwa hiyo utaenda enda mpaka utakliki utapata ile hesabu ambayo unataka kuipata kwa ajili ya hizi 48. Kwa mfano kama hutaki hiyo Pi, unataka pengine BTC. BTC utaandika hapa 0.005. Utaangalia hapa inatakiwa uwe na USDCS 508. Kwa hiyo 48 itabidi urudi nyuma uandike 0 02 23. Kwa hiyo fanya 06 70 04 47. Kwa hiyo hapa unaweza ukabuy BTC. Baadaye una click hapa neno buy. Ukiklik buy hapa, buy automatic itakwambia successful. Kwa hiyo ukija katika wallet yako utaona hapa kuna BTC 47 hizi hapa.